Dozen Selection.
Yes, bwana mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles and this is DS Dozen Selection, Instagram at Dozen Selection, follow page yetu pale, lakini pia vile vile kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Dozen Selection, subscribe, bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata kila update ya chochote kile ambacho tutakuwa tunakuwekea. Mimi naitwa Jackie Charles and this is Get to Know, mastori yote ambayo yanakuwa yana trend kupitia social medias, basi hapa ndo mahala pake. Bana, kama wewe ni shabiki wa Wema Sepetu na ulikuwa unasubiri kuona kwa hamu kabisa exclusive interview ya Wema Sepetu na kituo chochote cha habari, basi nikwambie tu kwamba hiyo itakuwa sio kweli kwa mwaka huu hapa, kwa sababu Wema bwana kupitia Instagram page yake ameweza kuweka video, lakini pia akaweka caption ambayo inasomeka hivi ambavyo na nukuu sasa. Wema amepost na kuandika kwamba it has been a very long time since I had an exclusive interview. Nimekuwa nikisumbuliwa na waandishi wa habari pamoja na watangazaji wa vipindi mbalimbali kuhusu interview, ila nikasema no, why not do an interview niwawekee subscribers wa application yangu, and I did just that. Kwa hiyo amekuwa akipata usumbufu kutoka kwa sisi watangazaji kwamba watu wanahitaji kufanya naye exclusive interview ili kujua vitu tofauti tofauti kutoka kwa Wema. Kama tunavyojua kwamba Wema ni mfanyabiashara, lakini pia vile vile ni mwigizaji na amekuwa akifanya vitu vingi sana. Amefanya vitu vingi, amefungua duka la nguo, lakini nguo za watoto, baadaye tukaona kwamba ameacha kupost na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mashabiki ama watu tofauti tofauti wamekuwa na maswali mengi sana ambayo wangehitaji kupata majibu kutoka kwake, lakini pia vile vile amepungua sasa hivi kutoka kwenye ile shape ambayo alikuwa nayo, kutoka kwenye ule mwili ambao amekuwa nao, amepungua sasa hivi, ametumia kitu gani mpaka amepungua kiasi hiko, mahusiano yake ya sasa hivi. Kwa hiyo maswali yamekuwa mengi mengi sana na watu wengi wametamani kuyafahamu ama kupata majibu kutokana na vile ambavyo wamekuwa wakijiuliza. Sasa Wema bwana ametumia akili na kusema kwamba nikifanya interview na Dozen Selection mimi nitawapa wale subscribers, alafu design kama watanipita hivi mimi nitakuwa nawaongezea wao, alafu mimi kwangu inabaki ni kama nilivyokuwa. Kwa hiyo yeye ameamua Wema ana application yake, Wema app kama tunavyofahamu. Kwa hiyo ameamua kufanya exclusive interview na kuiweka kwenye application yake. Kwa hiyo kama wewe ni shabiki yake ama ni mtu ambaye unafuatilia vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea kibongobongo, unaweza ukadownload hiyo app alafu ukatazama exclusive interview. Amezungumzia vitu vingi sana ukipita kwenye hiyo clip ambayo unaiona hapo, lakini pia vile vile kwenye Instagram page yake utaona ni vitu vingi ambavyo anakuwa amevizungumzia. Lakini pia kwenye caption pale anaendelea na kusema kwamba unaweza ukaingia kwa app sasa hivi na kupata kuangalia the exclusive with Wema Sepetu. This interview was one of a kind. Lakini pia akawasihi kwamba watu waendelee kudownload hiyo app ili waweze kutazama. Lakini pia kwenye hiyo app unaweza kupata movie zake ambazo anakuwa amezifanya kwa kutumia hiyo app. Ukidownload utakuta mle hizo movies, kwa ukilipia tu utatazama movie ambazo Wema amekuwa akizifanya. As I told you kwamba Wema ni mwigizaji, lakini pia vile vile alikuwa ni Miss Tanzania, lakini pia ni mfanyabiashara na vitu kama hivyo. Mastori yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na Wema Sepetu. Kwa hiyo kwa kuhitaji kujua vitu vingi kutoka kwake, amekupa exclusive interview ambayo inapatikana kwenye Wema app. Download your app utazame kile ambacho anakuwa amekizungumzia. Hii ni Get to Know ya DS, yani Dozen Selection. Mimi naitwa Jackie Charles kwa Mastori Mob, endelea kukaa nasi.